Lakini pia imekosa makombe yote ambayo msimu huu umeshiriki. Sisi kama wanachama wa klabu ya Simba tumesema hapana, tumeona timu yetu bado ina mwenendo mbovu, hatukubaliana na mwenendo huo. Nini ambacho kimepelekea yote haya kutokea ndani ya klabu ya Simba? Tukasema hapana, ipo haja ya wanasimba kukutana, tujadiliane kuelekea klabu yetu msimu ujao itakuwa katika muktadha upi. Kwa hiyo tumekuja na ajenda ya kwanza. Ajenda ya kwanza, kutokana na matokeo mabovu na mwenendo mbovu wa klabu yetu ya Simba, tumesema kwamba tunahitaji mkutano mkuu wa dharura wa wanachama. Tunaomba uongozi wetu wa klabu ya Simba uweze kuitisha mkutano mkuu wa dharura wa wanachama ambao wanachama wa klabu ya Simba watapata fursa na nafasi ya kuweza kwenda kutoa dukuduku zao na kuulizana, kuwauliza uongozi nini kimepelekea mpaka tumekosa ubingwa mara nne mfululizo, nini kimepelekea mpaka tumeweza kufungwa kama vile mmeona. Kwa hiyo kimsingi hiyo ndio ajenda ya kwanza. Na kwa nini mkutano wa dharura uitishwe? Tunahisi viongozi walioko madarakani, sio tunahisi, tunaamini viongozi walioko madarakani wameshindwa kufanya kazi, wanapaswa kujiuzuru, kukaa pembeni ili waache wanachama wengine wa Simba wenye uwezo, wenye maarifa, wenye akili mpya, wenye new vision wanaweza kutoa hapa tulipo kwenda kwenye nchi ya ahadi. Kwa rai yetu ya kwanza ni mkutano mkuu wa dharura wa wanachama, tunaomba uitishwe ili wanachama tupate tuwe na ajenda zetu za kuwaondoa viongozi walioko madarakani. Maana yake ni mwenyekiti Murtaza Mangungu na watu wake, maana yake na wajumbe wote wa bodi wakae pembeni, wameshindwa kuiongoza klabu hii kubwa, klabu namba 5 baada ya Afrika kwa bora. Hatuwezi kuwa ni timu ambayo tunafungwa kila siku, timu ambayo kila msimu tunapewa faraja kwamba tutafanya vizuri msimu ujao. Huu ni msimu wa 4, hatujapata ubingwa, na mbaya zaidi tumetoa ubingwa msimu huu, tumetoa ubingwa kwa Yanga Afrika. Maana yake mechi ya mwisho ambayo inaamua ubingwa tumefungwa mtani wetu tukamkabidhi kombe. Ni aibu ambayo haijawahi kutokea toka nizaliwe, sijawahi kuona Simba ikifungwa na Yanga mara 5 mfululizo. Wanachama wa klabu ya Simba tumesema hapana, inatosha, the waiting is over. Tunachokitaka sisi walioko madarakani wote wawajibike, maanake wakae pembeni, klabu iachie watu wengine wenye uwezo na nguvu ya kuongoza klabu hii. Wapo, sio watu wale wale. Kila kiunda bodi unamwona Kiageni, kila kiunda bodi unamwona fulani. Maana yake hakuna watu wengine wa kuongoza klabu ya Simba. Wapo na wameshatuprove kwamba wao hawawezi kazi. Kukosa ubingwa mara 4 wakae pembeni. Kufungwa na Yanga mara 5 mfululizo ni kioja kingine ambacho tumewahi kushuhudia mwaka huu. Leo sisi tunaitwa Aviola kwa sababu tunafungwa na Yanga ovyo ovyo. Leo Yanga Afrika wanaamua kucheza tena kwenye Yanga Bay, umetualika kwa sababu wameona wameanza kutuzoea zoea. Nini kinachopelekea kuzoea kiasi hiki? Ni kwa sababu ya viongozi wanao madarakani. Fikiria timu kama Simba tunakwenda kucheza mechi ya mwisho ya kuamua bingwa, mechi ambayo inaamua bingwa wa nchi, timu inakwenda uwanjani ikiwa na njaa, inadai posho, wachezaji wanadai posho, wachezaji wanadai mishahara. Mwekezaji Mohamed Dewji Mo amelipa pesa nyingi kwa ajili ya watu wachezaji wapewe posho na mishahara. Zile posho na mishahara hazijafika kwa wachezaji, zimekwamia katikati ya uongozi. Wanawadanganya wachezaji, nendeni mkacheze dabi, half time ikifika fedha zenu zitaingia kwenye akaunti. Wachezaji wanaenda kucheza mechi, half time wanarudi kuangalia simu zao, labda kuna miamala imesoma, wanakuta hakuna. Matokeo yake tunapigwa bao 2 na Yanga Afrika, tunaitwa Aviola bonge la dada. Tumechoka, tumechoka, dunia tumechoka. Sisi kama mashabiki na wanachama tunafahamu hakuna mpira bila shabiki. Jose Mourinho pamoja na Sir Alex Ferguson walishawahi kusema football made for fans, mpira upo kwa sababu ya mashabiki. Mwenyekiti wetu Mangungu na wajumbe wake wa bodi walituficha kama kuna mechi ya dabi ya tarehe 25, hawakutuambia. Tulikuwa tunawauliza mwenyekiti, mechi inachezwa? Yeye anasema mechi haichezwi. Na nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi, mlimuuliza mwenyekiti, Yanga Afrika wameshapewa ratiba ya mechi kupitia bodi yetu ya ligi na TFF. Tarehe 25 ndio mechi ya dabi, mtapeleka timu uwanjani. Alikuwa anajibu majibu ambayo yeye watu wote walikuwa akielewi. Anasema mechi hakuna, anasema watoa taarifa.
Mechi kubwa kama ya Simba na Yanga inayokwenda kuamua mshindi wa ligi kuu Tanzania bara, unakwenda kupambana na timu ngumu kama Yanga. Leo wanachama na mashabiki hutuamini kama kuna mechi. Yanga wao wamejiandaa, psychological ya wachezaji wameandaa vizuri kuelekea mchezo, benchi la ufundi, wachezaji, matawi, viongozi wao wote wamejiandaa kuelekea mechi ya dabi. Sisi huku viongozi wetu kuelekea kuna mechi wanakataa. Hakuna aliyejiandaa mechi ya dabi. Inafika siku ya mchezo tarehe 27, tarehe 25 mwezi huu wa sita, saa 7 dakika 36 mchana tunapostia peji ya klabu kwamba na sisi tutakuwepo. Ni kutudharau kwa hali ya juu mashabiki na wanachama wa klabu hii kubwa. Viongozi wetu hawatudharau, hawatuheshimu, hawatuthamini. Kama ilikuwa hawatuthamini na kutuheshimu, wangetutaarifu dhidi ya klabu yetu na kwenda kucheza tarehe 25 dhidi ya Yanga. Matokeo yake tunaona pale uwanjani wamejazana pale juu na wamevaa beji, maana yake taarifa ya kuwa kuna mchezo walikuwa nao. Kwa nini sisi wanachama watudanganye mechi hakuna? Na wakubali kupeleka mechi timu uwanjani? Maana yake waliandaa timu kwenda kutoa ubingwa kwa Yanga Afrika. Maana yake waliandaa timu kwenda kufunga na Yanga Afrika. Unakwenda kucheza dabi, wachezaji wana njaa, hujawapa mshahara, hujawapa pesa, hali ya kuwa mwekezaji wetu ametoa pesa wiki mbili kabla, na wakati huo vile bibi letu pesa za kafu zimeshaingia. Kwa nini kutoa mishahara na pesa kwa wachezaji wakacheza wameshiba uwanjani, ili wakafia uwanjani wakijua kuna kitu wanapambania baada ya familia zao kushiba? Wewe unakuwa kupambana na Yanga ambayo jana yake bosi wao ametoa bilioni 1 kuwapa wachezaji, wao wanakuwa njaa yako, unafikiri shida kwa nao? Maanake viongozi wetu wametukosea kwa jinsi ambavyo hawatuheshimu na hawatuthamini, mpaka leo hawajaomba radhi. Tunashangaa kwa nini mpaka dakika hii wamekaa pale chini, wako pale, wanapaswa wajiuzulu wote, wakae pembeni, wameshindwa kazi, wameshindwa kazi. Pale kuna bodi ya wakurugenzi, imegawanyika maeneo mawili. Kuna bodi ambayo inawakilishwa na mkurugenzi, inawakilishwa na mwenyekiti wa bodi mwekezaji Mohamed Dewji Mo, lakini pia kuna upande wa wanachama wa asilimia 91. Sisi tunataka watu wote wa bodi wote wajiuzulu wote, upande wa wachezaji wanawake watu wake ambao pia sio kwa kazi bora, apige panga wote wakae pembeni, wachezaji wakae pembeni, mwenyekiti wa bodi aunde bodi mpya, achague jimbo wake wengine wanaongoza.